Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu Muislam na mpenzi katika imani kokote pale ulipo duniani. Insha Allahu taala, leo naomba ndugu zangu niwaonesheni maajabu ya maji ya nazi katika kufungua vifungo vya uchawi. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji unayenitazama hivi sasa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, na kwa maji na tumejalia kwa maji kila kitu kuwa hai. Kwa maana uhai wa vitu vyote mnavyoviona ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia unatokana na maji. Kwa hiyo maji yana siri kubwa sana ndani yake, maji yana siri nzito sana ndani yake. Lakini leo nataka nikufunze maji yanayotokana na mmea wa mnazi. Haya maji yanaweza kukusaidia vipi ndugu yangu unanitazama kufungua aina mbalimbali za vifungo vya uchawi. Na vifungo tunakusudia hapa ni ile uchawi ya mtu kulishwa. Kuna watu wanapolala katika usiku wao anaota amelishwa, anakula labda ubwabwa, anakula ugali, anakula nyama, anakula vitu vya ajabu. Wakati mwingine mara nyingi sana ndoto hizi ndugu yangu zinakuwa zinatokana na mtu kulishwa uchawi na sheitani usiku ama wachawi usiku. Sasa haya, anapokuwa mtu anaota ndoto hizi, mara nyingi sana anakuja kupata symptoms mbalimbali katika mwili wake, yani alama mbalimbali katika mwili wake. Ndio baadhi utaona mtu anakushtakia ahisi kuna vitu vinamtembea katika mwili wake. Dada zetu, unakuta mwanamke analalamika maumivu ya tumbo chini ya kitovu kila siku, ama tumbo yake inakuwa haieleweki, mitihani, misukosuko ya tumbo kila siku, anahisi vitu vinatembea katika mwili, mgongo anahisi mzito kana kwamba amebebeshwa kitu kizito katika mgongo wake maskini. Wakati mwingine akikaa hivi anahisi kuchoka, maradhi ya mara kwa mara yasiyokuwa na dawa, kila anavyojitahidi kujitibu, kila siku yeye ni mtu wa kuumwa. Wakati mwingine ndugu zangu, inatokana na sihir tunazolishwa usiku wakati tumelala. Bahati mbaya yenyewe wengi wetu sisi tunalala pasi na kuomba dua. Usiku mtu analala pasi na kufanya dhikri, wachawi wanamfanya kama mpira, wanamchezea usiku kucha. Kwa hiyo tujitahidi tunapolala tufate maagizo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wasallam. Sasa nini unatakiwa kufanya ndugu yangu ukiwa ni muhanga wa tatizo hili la uchawi ulio ndani ya mwili wako? Sawa ndugu yangu Muislamu, usidharau hii njia, ina maajabu makubwa sana ndugu yangu Muislamu. Nisikilize kwa makini. Unachotakiwa kufanya ni nini? Unatakiwa kufanya, tafuta nazi zako 11. Yani tafuta nazi 11. Ukishaipata nazi 11, tafuta aina mbili za mafuta, mafuta ya tin na mafuta ya zaituni, olive oil, Mafuta ya tin na mafuta ya zaituni. Haya mafuta utakapoyapata yaweke pale, nazi zako ziko hapo. Tiba hii ndugu yangu Muislamu, ni vyema zaidi kama wewe ndiye unayeumwa, apatikane mtu mwingine wa pembeni kukufanyia, ili wewe uje tu kuanza kutumia haya maelekezo nitakayoyatoa hapa. Ila ukiwa upo sehemu ngumu, uko peke yako, huna wa kukusaidia kukufanyia hili, hakuna sheikh ama ustadhi anayeweza kufanya haya, basi pia unaweza ukafanya wewe mwenyewe. Lakini kama unaye mtu anaweza akakufanyia, ni vyema zaidi akakufanyia mtu mwingine, ili wewe uwe ni mwenye kutumia tu yale, inakuwa ni bora zaidi. Sasa vipi utafanya ndugu yangu Muislamu? Chukua zile nazi zako 11. Vunja nazi ya kwanza, maji yake tia katika chombo. Vunja nazi ya pili, nazi yake tia katika chombo. Unavunja kawaida tu ndugu zangu, msije mkanielewa vibaya kama wale wanaovunja nazi njia panda. Nazi hizi hazina masharti ya aina yoyote wala hazina miko ya aina yoyote. Ni nazi, unanunua nazi kama kawaida, unakuja nazo nyumbani, unazipasua kama vile mama anavyotaka kuvunja nazi akune ili aunge kwenye mchuzi. Na wewe ndio unafanya hivyo. Unazichukua nazi hizi kama dawa. Sio za masharti kama vile wanaofanya watu nazi uchukue. La. Unachukua nazi yako kawaida, vunja, kishazivunja nazi ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka nazi 11, maji yako unakuwa umehifadhi katika chombo. Unachotakiwa kufanya, unachukua yale aina mbili za mafuta ulizokuwa nazo, yani yale mafuta ya tini na yale mafuta ya zaituni, unavichanganya pamoja hivi. Ukishavichanganya pamoja, unachukua kimfuniko kimoja cha yale mafuta, unanyunyuzia mule katika yale maji yako. Ukishanyunyuzia yale maji yako, sasa hapo unayasogeza yale maji karibu na mdomo wako hapa. Ina maana pumzi zako na ile pumzi ya mdomo iwe inapigia katika yale maji pale. Utaanza kusoma kisomo hichi nitakachokuelekeza hapa. Awali ya yote utafungua Suratul Falaq. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri naffathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Sura kubwa kabisa hii ndugu yangu Muislam, sura kiboko kabisa hii kwa wachawi wanga wanaoruka usiku na mchana, wanafahamu utukufu na uzito wa Suratul Falaq. Cha ajabu na cha kushangaza, mimi na wewe wallahi tunasoma bila ikhlasi na hatujui utukufu wa sura hii. Sasa unasoma Suratul Falaq 11, unakuja kuchukua tena Suratun Nas, sura kiboko kabisa hii ya majini. Majini wote waovu, majini washenzi wanajua utukufu wa sura hii, Suratun Nas, na unaisoma mara 11, yani qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas mpaka mwisho, unaisoma mara 11. Ukishamaliza unamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado ile maji yako iko karibu na wewe, unamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sigha yoyote unaijua, msalie Mtume mara 100. Baada ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100, utalisema hili jina la Allah subhanahu wa ta'ala linalosema ya Fattah, ya Fattah, ya Fattahu. Hili jina utalisoma mara 1111. Jina la Allah linalosema ya Fattah, ya Fattah mara 1111. Ukishamaliza hapo kulisema hili jina la ya Fattah mara 1111, shughuli yako itakuwa imekamilika hapo. Sasa haya maji inabidi ukayahifadhi pahala ambapo pana asili ya ubaridi, aidha katika friji, ili yasiweze kuharibika yale maji, sababu unayatumia kwa muda wa masiku kadhaa. Sasa ukiyaweka sehemu ambayo ina joto inaweza kuharibika yakakushindwa kuyanywa yale maji. Sasa hifadhi katika friji. Matumizi yake, unapoamka asubuhi, ile alfajiri asubuhi, kabla ya kula chakula cha aina yoyote, ndugu yangu mpenzi unayenitazama, unachukua yale maji ujazo wa kikombe cha kahawa. Sote tunajua ile coffee cup ilivyokuwa, kikombe cha kahawa, sawa? Unatia ujazo wake kama ule, unakunywa asubuhi kabla hujakula kitu chochote. Ukishakuwa umekunywa tayari, utapitisha muda kidogo, kama ni nusu saa ama lisaa, alafu baadaye ndio utaanza kula tena, kula chakula kingine. Kwa hiyo utakuwa unafanya hivi kila siku mpaka yale maji yatakapoisha. Kila siku unafanya hivi. Utakapokuwa unafanya hivi, baada ya masiku kadhaa, aidha siku 3, siku 4 mpaka siku 5, utaanza kuhisi hali tofauti katika mwili wako. Aidha unaweza ukawa unahisi ile hali ya vitu kutembea katika mwili inazidi, isikutishe. Unaweza ukapata hali ya kuharisha, usikutishe, manake ndo unatoa ile sihir. Ama ukawa unapata hali ya mkojo, unakujua sana kwenda sana, isikutishe. Au unaweza ukapata hali ya maumivu makali, yani mwili ukawa unauma, unasikia mwili unauma kweli kweli, isikutishe hiyo hali. Au ukawa unahisi mwili wako umechoka sana na mtu wa kusinzia muda wote, unahitaji kulala na kupumzika kwa muda mwingi. Hapo ujue kabisa maji hayo yanafika pahala ambapo vifungo vya kiuchawi vimekaa katika mwili wako. Usihofu wala usijali ndugu yangu Muislam, insha Allahu taala njia hii itakuwa ni yenye kukusaidia biizni rabbi alalamin. Kwa utakapotumia haya maji, unapotumia haya maji yote unatumia mpaka pale maji haya yatakapokuwa yamefanyaje, yamemalizika, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukufungua vifungo vinavyokutesa ndugu yangu mpenzi mtazamaji unayenitazama. Kwa hii nakumbusha tena, narudia tena kukumbusha, akikufanyia mtu mwingine pembeni ni bora zaidi wewe ukaja ukatumia tu. Akikufanyia mtu mwingine pembeni wewe ni bora zaidi wewe ukaja ukatumia. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wengine wanarogwa. Akisharogwa ile sihiri aliyokuwa nayo, sihiri inakuwa ina mwakilishi, yani muwakila bisihir, ambaye ndiye sheitani. Kwa hiyo unapochukua tunazi zako na kuvunja, sheitani aweza kuziwangia zile pale pale, akayachafua yale maji pale pale, yasikusaidie tena kitu chochote. Kwa hiyo akikufanyia mtu mwingine pembeni ni bora zaidi, ila kama itakuwa imeshindikana, basi a'udhu billahi minashaitani rajim, natawakkal ala Allah, sisi tunamtawakkal Allah, fanya na Allah atakukubalia ndugu yangu Muislamu, kwa sababu hiyo ni dharura na hauna wa kukusimamia mwingine anayeweza akafanya kitu hicho. Tunamwomba Mungu atukinge na shari za wachawi, Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaangamize wachawi wote, asiwape ruksa ya kutuchezea, awaweke mbali wachawi pamoja na sisi, na atufungue miili yetu, atuondoshe kila aina ya baya na kila aina ya zito lililojaa katika miili yetu. Nitoe shukrani zangu za dhati kwenu nyinyi ndugu zangu. Ni mimi ndugu yenu katika iman Al-Habib Umar Al-Basar. Shukran lakum, jazakumullah khair. Salam.